Sikiliza mamtu.
Ndio.
Wajua nimekupigia simu zangu nyingi upokei. Unaona? Nikaona nikutimbie mtaani kwenu, sawa?
Ndio.
Kwa sababu mimi nimeshinda nyumbani leo, sijaenda kazini wala nini. Sasa sielewi hapa, nimeona nikufuate hapa twenzetu pale, mimi nipige pasi zangu chap kwa haraka fresh, maisha yaende.
Hapana, mimi sijapokea simu zako kwa sababu muda wangu mchache.
Mbona nikazia hivyo? Au na mtu mwingine nini?
Hapana, sina, ila muda wangu mdogo.
Sikiliza nikupangilie. Tunaenda chapu kwa haraka. Mimi leo sijaenda kazini, afu kuanzia kesho mimi nitakuwepo busy kinoma. Ndio maana nikakufuata, nikaamua nikufuate hapa hivi. Si unajua siku nyingi sijapata mazingira yangu.
Sawa, twende ila tusichelewe.
Mzuri. Twende nikajipigie pasi zangu hapo, mimi mambo yaende au vipi?
Ah.
Aziza mwanangu, nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Unajua wewe bado mdogo, na tena mdogo, mdogo hasa, maana yake wewe ni wa mwisho. Kaka zako sasa hivi wanajitegemea, dada zako sasa hivi wanajitegemea, umebaki wewe hapa nyumbani na unasoma. Lakini toka mama yako ameondoka, amesafiri, mpaka sasa hivi naona kabisa nyendo zako zinaenda tofauti. Umekuwa una tabia ya kurudirudi usiku. Mimi nakufuatilia na kuangalia, lakini leo hii nakueleza, shule sio kwa faida yangu, shule ni kwa faida yako. Unatakiwa ujitambue. Alafu isitoshe wenzako wanarudi mapema shuleni, we mpaka sasa hivi ndo unanirudia. Saa hizi saa ngapi? Wenzako wamerudi mapema, muda mrefu sana wamerudi. Sasa nasema kitu kimoja, naomba ubadilike. Mienendo unayokwenda nayo siipendi, tutakuja kukorofishana. Umenielewa? Sirudii tena. Sio sawa baba, alafu tena ufanye vitu vya ajabu. Kwenda zako, toka.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuja hadi hapa. Sawa. Lakini mbona jana unaona nimekaa nimekusubiria wewe haujatokea. Sasa sikiliza. Mimi nimekuita hapa nina langu moja.
Ndio.
Unajua tangia majuzi ile unanichomesha mahindi nakaa nakusikilizia lakini bado hautokei.
Basi sikudanganyi tena, tufanye basi kesho.
Hamna bwana.
Mm.
Sasa sikiliza. Unaona? Basi tuende hata huku mimi nipige kimoja chapu kwa haraka hapo maisha yaende.
Vichakani tena nilivyopendeza hivi, nimetoka zangu kanisani tena niingia kwenye vichaka.
Unajua mimi mwenyewe nakula na shiba, yani unavyoona huu mwili haujengwi na nini? Haujengwi na mawe. Huu mwili nimejenga na chakula, nakula na shiba. Sasa mimi ninavyokupangilia uibuke maomboi tu unipunguzie kidogo mambo, unakataa, unamaanisha mimi naishije mama?
Mimi hapana kwenye vichaka.
Sawa. Si unanipenda lakini?
Ndio.
Mimi nachohitaji basi ibuka hata geto pale hivi tufanye kufurahi au vipi?
Mageto tena?
Eh.
Ah, mimi mageto hapana.
Okay sawa. All in all. Mimi nachotaka mazingira, sawa? Sasa sikiliza. Wewe unapendekeza tukutane wapi ili unipe mazingira yangu? Maana unavyonifanyia hivyo sio vizuri.
Sijui, wewe ndo unajua. Mimi nitajuaje tena?
Ah, okay sawa. Wewe si guest fresh unaweza kuja.
Eh, naenda.
Hiyo unyama sasa. Sikiliza. Si umesema kesho?
Ndio.
Kesho saa ngapi?
Muda saa 8 hivi.
Saa 8 mchana au vipi?
Mm.
Sasa sikiliza. Mimi naenda kusikilizia pale kwenye kile kijiwe cha bodaboda pale. Sawa? Kwenye kile kijiwe cha bodaboda wale wanapopaki pale container pale. Kwa hiyo ukifika pale moja kwa moja tunaenda zetu guest au vipi?
Sawa.
Baridi. Hapo umeongea vizuri hapo mama mzuri au vipi?
Sasa naomba nisikilize. Mimi naomba niishie hapa. Sema nielewa. Nimeona nikuskoti kutoka kule. Mwisho wangu hapa. Mimi sitaki kwenda sana huko. Siku nyingine nikajikuta nafika kwenu. Sasa nachokuomba, wewe nenda kamalize shughuli zako huko nyumbani, mimi utanikuta pale tunapokutaniaga. Na sio nikalishe mpaka usiku, umesema jioni. Si umenielewa? Basi mimi niseme hiyo imeisha.
Hapo usijali.
Ah, sawa. Yani hata mimi sijali. Yani good good.
Mambo mrembo.
Poa mzima?
Uko poa eh?
Ya, niko poa.
Nisikilize mtoto mzuri nikwambie kitu.
Niambie.
Mungu. Sasa unajua toka tulipokutana kule jana,
Mhm. Mhm. Mm.
tunakumbuka tulikutana kule juu na wewe.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Sasa mimi mwenzi unavyoniona, pigo yangu ya moyo ghafla tunashangaa imebadilika.
Mm. Wacha.
Yamechange kabisa. Yaani hivi ninavyokuambia ni kwa sipuka binadamu wa kawaida hivi. Yaani mimi nilikuwa nafanya sha kama tena mwendokasi.
Mbona muongo wewe?
Sasa nisikilize, tuachane nao. Unajua?
Haya, nakusikiliza, niambie.
Nisikupoteze muda wako. Unaona kuna issue naenda kufanya na mimi na michongo yangu.
Mhm.
Kama hutojali bwana, kwanza mimi naomba tubadilishane namba za simu.
Mhm. Namba ya simu tu au kuna kingine?
Baada ya namba ya simu sasa, mimi na mazungumzo nyeti sana na wewe.
Mhm. Aya, leta hiyo simu kupatia namba. Aya bana, baadaye.
Sasa mimi labda nikwambie tu kitu moja.
Niambie.
Mimi naamini kwamba mpaka kufikia hapa jambo lishakuwa sawa, si ndio? Yeah, kwa sababu mimi labda tu nikwambie kitu, unajua sisi wanaume unajua kuna mtoto mzuri, mrembo, mkali kama wewe.
Ndio. Mm.
Mimi nataka nikupe siri sasa. Yaani mimi mwanzo hapo unaona naongea nawe lakini mwili wangu kama vile nimegwa petroli yani unawasha washa muda wote unasikia kama kulipuka fulani hivi.
Usiniambie, yaani nipe hizo siri sasa. Mm. Ah, usinifurahishe mie mtoto wa watu.
Sema sasa nini?
Mm.
Naona huu muda tusiutumie vibaya.
Acha nipandishe zangu hivi huku juu. Nikakutia mazaga. Sema unataka chips. Unataka chips na nini sasa?
Mishikaki, soda na mayai.
Wacha wewe. Unataka chips, mayai, mishikaki na soda. Sema sasa nini? Sio swala. Lakini mimi ninavyoenda zangu hivi huku juu. Sirudi tena hivi. Wewe utakuja moja kwa moja mpaka magetoni, au sio?
Haya.
Eh. Mla uliwa.
Ila wewe. Haya basi sawa.
Au sio? Chumba sita kidogo na wewe. Jamani.
Sikiliza nikupangilie mamtu. Unajua nilichokuitia hapa? Ah, nimekaa siku nyingi sijapata mazingira yangu, sawa? Wewe mwenyewe unaelewa hilo. Alafu mimi sina hela ya kwenda guest, unaona? Sasa leo ibuka Maomboi pale tumalizane ile kilo safi yani.
Na wale washikaji zako wale,
Sasa kwani washikaji zangu wana shida gani? Si wanajua wewe mamzuri wewe ndio shemeji yao. Kwa wale wazungu wala nini?
hata kama unataka jua kila kuwa mimi na mahusiano na wewe,
Ah. Kwani hiyo hapo ina shida gani hapo? Wewe unavyoona yani mimi wale wakijua kama mimi na mahusiano na wewe inasumbua wapi? Au unawataka nini? Sasa sikiliza. Hapa kauli ni moja. Wewe cha kufanya ni kimoja. Wewe leo ibuka pale Maomboi, mimi nijipigie pasi zangu. Au vipi?
basi sawa bibi, nitakuja ndio.
Kwa utakuja. Hilo ndio neno sasa. Sio kama pia dharau vipi?
Sawa bibi.
Basi poa, mimi ngoja niingie mtaani au vipi?
Haya, baadaye.
Basi.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Bana.
Shemeji.
Karibu.
Asante. Shemeji. Jafeti nimemkuta.
Jafeti. Eh, yupo.
Nilikuwa na shida naye. Namuomba.
Ah, sawa. Wewe Jafeti. Jafeti.
Oa.
Kuna mgeni wako huko.
Karibu na timba. Ah, mamzuri.
Ambie bibi.
Karibu bwana.
Wewe Maspana.
Asante bibi.
Ah,
Maspana.
Nini bwana?
umependeza.
Ah.
Asante bibi.
Njoo afu uje na koti langu nimeliacha hapo chini hapo.
Sasa tunaingia ndani. Ah, nishapangilia kila kitu ameelewa vipi?
Hizo dharau mwanangu, mimi sipendi mazao. Wewe umetamani ndani makusudi hapo utaanza kutumana tumana ta nini hapa? Ah.
Nisikilizie dakika.
Kwa hiyo wewe Stano mwanangu, wewe mwanangu, sisi unaniagana ndugu zako labda kwenye masuala mambo yetu.
Afu kweli mwanangu umeongea point sana. Hebu tujibu bwana. So kila siku sisi tunakuletea mitungo hapa, hiyo unajikakamua unavyoweza mwanangu.
Kwa sababu gani? Yaani mimi nikikuangalia maisha yako ambayo unaishi humu ndani na sisi tofauti. Wewe una tofauti na sisi mwanangu, ninavyokuambia wewe, mlanizoga. Yaani sisi tukapambane huko. Alafu tukuleta hapo mwanangu wewe taka kitonga ni mwanangu. Wewe sisi tutakula lini vya kwako?
Ah, sawa. Naombeni mnisikilize. Sawa? Mmeongea sana. Mimi nimenyamaza kimya na wasikilizia. Kuna mtoto huyo namfukuzia. So mtoto kama mnavyo ulivyoleta kimbao mbao. Nakwambiaje? Ana umbile la nyoka. Sisi tumeelewana eh? Nipeni wiki moja tu. Ndio kuja kufly ndani.
Babu, alafu sikia nikupangilie bobu. Sometimes hivyo vitoto vinasumbuaga sana vitoto vya 2000. Cha msingi, wewe tutata mshanga sisi tutaishi nao. Wala msemaje mwanangu Jafeti?
Kwa kweli mwanangu. Leta mshangazi, mishangazi inakuwa haisumbui. Unakuja hapa tunapiga show fresh na wenyewe unashangilia unasema ile fresh.
Okay, sawa. Mbona kama mnagundu? Sawa, sikilizeni. Hivi mkiniangalia mimi mwili wangu kweli nikamfuate mshangazi, mimi sitaonekana kama mwanae?
Babu, sikujue nini? Mimi sio 32 wao 45, alafu mimi sichekeshi mwanzo mimi 99. Ukigeuza 66, mdomo utakuja kukuponza mwanangu. Wewe tu shauri lako.
Oa, mchane ukweli wasikiliza. Oa, hii tunamaanisha. Tunahitaji ulete mazingira sisi tupagilie. Kama wewe domo zege basi. Oa, chagua mawili. Sisi tumalizane na wewe au tutetee mtoto mzuri.
Nisikilize bwana. Nisikilize bwana Jafeti.
Vipi?
Huyu maspana huyu azingui.
Ah, mzingua wapi?
Mimi nawaletea pini hiyo, yani mtoto ana umbile la nyoka.
Naona unaongea kwa mdomo tu. Oa mwanangu, nigei koti langu hilo mwanangu.
Aziza, Aziza. Hebu njoo kwanza. Mbona wewe kutoka nje ndio uonekane? Shida yangu nilichokudishi hapa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kiukweli bana, kwenye jumba huu bana, mimi nimechoka bana. Cha kwanza kwenye jumba huu msienjoy, cha pili manyasi haya yananiwasha washa, cha pili mijua hii inanigonga gonga. Sikiliza. Mimi nachotaka kukwambia, mimi kwanza kiukweli yani si enjoy kabisa. Alafu kingine hapa ni njiani, karibu na nyumbani kwenu. Kuna siku mzee wako atakuja kutufumania. Eh? Na yule mzee wako unamjua ule avavaa mikoti misuli misuli kama misomisondo ule. Itakuwa lawama. Afu mzee mkorofi sana ule. Eh? Mimi namjua.
Basi sasa usimseme babangu na wewe eh?
Ah, sawa basi nyamaza.
Mimi nataka uniahidi kitu kimoja. Unaelewa? Hicho kitu ukiniahidi na ukakitimiza na vikaenda fresh, moyo wangu utafurahi. Sio, umeelewa? Nataka siku moja uje ghetto.
Geto tena. Hivi unamjua babangu unamsikia? Yaani hapa ninavyokuambia, jana kanifuma nilipokuwa narudi nilipokuwa nimetoka huko. Kanifuma kanisema na kanikataza tabia ya kurudi. Kwa nikienda huko kwenu nahisi kabisa nitachelewa kurudi. Yaani bado tunakutana hapa hapa.
Tulia basi, eh? Wewe si unanipenda mimi? Okay, sawa, sikiliza sasa. Wewe mimi najua mbinu unazotumiaga kila siku, eh? Unajua pale mzee wako unamtoka vipi? Eh? Siku moja tu uje ghetto pale, yaani hata ni enjoy kidogo.
Basi sawa, Jumapili nakuja.
Eh?
Jumapili nakuja.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Basi hiyo haina shida. Yaani hapo magoli. Yaani Jumapili ndo itakuwa magoli. Hapo umenielewa? Cheka basi hata kidogo. Wewe umenuna kama unakuja fly bana.
Ah, mwanangu.
Sikilizeni. Sikilizeni ule wimbo wa Fally Ipupa nyinyi hamjui. Unaimba. Si Fally Ipupa vile, Fally Ipupa na Diamond. Ule unaimba hivi. Yaani ukiingia tu anachukua, anaweka, wa.
Wa.
Nyinyi mnafeli.
Hivi jamaa leo unamuelewa mwanangu?
Eh, mwanangu wewe sana. Kitu gani sasa ambacho kimekufanyia umeamka leo na furaha? Mama kama una furaha kishenzi.
Yaani sikilizeni. Nawaambia hivi. Yaani kaeni kwa kutulia. Yaani kweli mimi hivyo hivyo. Wanasema yajayo yanafurahisha.
Wa jamaa. Wachana naye huyu. Huyu hana lolote huyu.
Yajayo yanafurahisha.
Wewe mdomo utakuponza huo. Oh.
Sasa hizi.
Salama tu. Karibu.
Asante.
Ah, sasa sikilizeni wazee. Huyu hapa ni shemeji yenu. Kwa hapo cha kufanya, ndieni shambani mkatemiwa, mwende mkalie kule kwenye mti. Ilipo na ndani. Simeelewane? Mbona wasiwasi? Shemeji zako. Unajua ni wanakaa hapo juu. Ndio kwa kumekuja kunitembelea bibi pole. Kwa ina shida. Karibu ndani. Ndani.
Hiyo haina noma mwanangu.
Shemeji huyo. Alafu sikia nikwambie kitu mwanangu Jafet. Unajua kwenye mchongo kila siku mimi nakuwa wa mwisho. Sasa leo mimi naombeni bwana mniache nipige hatiki.
Au vipi?
Yeah.
Sikiliza sasa. Kweli hiyo mambo wewe unayosema uko serious. Masuala ya mtu anaingia ile pap hajafunga hata goli wanangu mnaanza kushangilia mwanangu, hiyo sio.
Ushaanza. Muda
Mwache mtu tu amalizane.
twende kwenye chabu.
Au vipi?
Huku leo kuna.
Wewe Azizi, vipi mbona mpaka muda huu hujaenda shule?
Baba naumwa.
Hata kutembea kwako sikuelewi elewi, unaumwa nini?
Basi naumwa.
Umeanza utoro? Unasingizia unaumwa ili usiende shule?
Hamna baba, kweli naumwa.
Unaumwa nini? Unajua bila kutumia nguvu.
Baba, baba ngoja kwanza. Baba ngoja na baba nakwambia ngoja.
Bila kutumia nguvu. Ah, sema sema, fanya fasta, unasemaje?
Baba mimi nimebakwa.
Njoo kwanza unieleze vizuri. Njoo kwanza unieleze vizuri.
Tano. Yaani kama mjeshi hivi.
Si hapa hizo.
Nakwambiaje? Yaani sisi toka tumeanza mchongo wetu katika siku ambayo mwanangu umetuletea kazi. Yaani mimi mwenyewe binafsi nimeenjoy. Wa mwanangu ule mtoto mwanangu anayajua.
Oh, kweli mwanangu.
Huyu mtoto ambaye umetuletea. Yaani mwanangu sijui nisemeje. Oya. Kwanza mtoto fundi, mtoto mwanangu mapenzi anayajua. Na vile alivyokuwa anapiga vile vikelele kelele vyake, au sio bana, nikiwa nikisikia kwenye ngome zangu za masikio, yaani ndo kama ananiambia niongeze speed. Oya, chuma bado mbichi.
Sasa sikilizeni, sawa? Mimi niliwaambia tulieni, nafanyia mpango. Nimepiga piga makelele. Mtoto nilikuwa namleta yule pale.
Oh, sikiliza mwanangu. Oh, kiukweli kama mimi kukoshwa, oh, mwenye jana nimekoshwa kinoma noma yani. Yaani kati ya zile show tulizopiga huko before mwanangu, oh, jana ilikuwa kiboko. Sasa sikiliza mwanangu. Unajua wewe jinsi ulivyokaa, umekaa kwenye muonekano wa kishule shule. Wa sasa kwa sasa hivi inabidi tubadilike, tutoke mzunguko, tunapanda moja kwa moja mpaka VIP. Yaani tunaanza kuokota wale watoto wa shule, tuna enjoy nao, tunaishi nao.
Ewa kabisa. Kwa sababu gani? Tutoke kwenye mishangazi tuende kwenye vitoto vya shule.
Oa
Sikieni. Imeisha.
Oa hiyo
hiyo imeisha. Ila kuna Masamia. Sawa eh?
Ah, hiyo mbona fresh.
Ila kitu gani mwanetu?
Oya.
Karibu.
Tulia. Mimi ni mpenzi wako. Twende ndani tukaongee. Twende ndani tukaongee. Wewe vipi? Kuna amechanganyikiwa?
Bwana, sikilizeni bwana.
Mimi yani mpaka sasa hivi sielewi. Kila nitakapopumzika, nivuta hata pumzi, lile jitu la ajabu linanifuata. Nimepumzika kule kwenye ule mti. Kaja ule demu tena kanifuata. Nikakimbia.
Oh.
Umeona eh? Sikiliza. Nikapandisha tena ule mlima pale. Ule nakuja kutokezea hapo. Nimepumzika, linakuja ile jitu la ajabu. Sawa eh? Nimekimbia. I see. Sisi tutafanyaje hapa? Mimi hata sielewi.
Wasikiliza. Oh, yule uliotuletea yule. Oh, sio demu mwanangu. Yule jini. Oh, jitu linatisha namna hiyo ndugu yangu.
Hapo sikiliza mwanangu Stano. Wewe unachokielewa kitu gani? Kwa sababu matatizo yote yametokea kwa sababu yako wewe. Sisi tumekusifia kama mtoto sio bwana, mwisho wa siku nini umetoka majanga tu mtaani mwanangu. Wewe vipi babu?
Sasa sikilizeni. Tusikie kulaumiana hapa just sawa? Mimi nimekimbia mpaka viatu vyenyewe nimeviacha. Sawa? Sasa sikiliza.
Huyo.
Wacheni masiara, swala lipo serious ujue.
Sikilizeni. Hapa tumekaa tunajadiliana hapa, atakuja tena yule jitu la ajabu. Hapa twendeni ghetto.
Eh? Ah, we ghetto mimi siendi bwana.
Subutu.
Wewe ndio ghetto, kilichotokea kule urudi tena. Kama bado yupo.
Au sema nini? Sikilizeni. Hapo mwanangu mimi. Kama tunaenda ghetto, labda tuchukue mazaga yetu tuputike kabisa bado tupotee. Lakini so ile sio sehemu ya kuendelea kukaa tena mwanangu.
Nisikilizeni. Mimi naona sehemu ya kwenda. Labda tuendeni msikitini au kanisani. Basi.
Wewe mimi naenda zangu ghetto.
Sikilizeni.
Oa twendeni, twendeni ghetto.
Tunaongea sana. Twendeni bana.
Basi.
Nikajiaza mpaka nilipokimbia jamani.
Mwanangu uoga wanangu wewe unakimbia kuja kutajia sehemu moja.
Mwalimu,
Mimi kwa ajili mimi kama vile Usain Bolt, nilikuwa najua ni Usain Bolt mtupu ninavyokuambia.
Wewe umekimbia.
Oa sikilizeni bana.
Nini sasa?
Mimi nimepata wazo.
Wazo?
Sawa?
Wazo gani hilo?
Wazo. Inatembea kutoka kule tunateremka. Kuna kitu kimenijia kichwani.
Sawa master plan.
Tusiende nyumbani.
Oh, swala kuna nyumbani mimi nimeshawaambia kule nyumbani hapafai. Tunaenda basi tu.
Sikiliza. So kwamba tusiende nyumbani, sisi tuende kwa mganga au tuende msikitini. Hamna. Tuende nyumbani kwa yule binti. Sawa?
Kwa yule binti?
Alafu tukishafika hapo,
Tukamwombe msamaha yule mzee. Labda hapo tunaweza kupungua. Kwa sababu tukienda nyumbani kule na lile jitu ajabu unajua litatufuata.
Sasa wewe Stano, ile kichwa chako wewe kinafanya kazi vizuri. Yule binti ni mwanafunzi. Alafu sisi tukwende nyumbani kwake kwa samani. Wewe uone kama sisi tunajipeleka jela wenyewe bila kujua sisi wenyewe.
Sikilizeni bwana.
Ha?
Oya. Mimi yani tukisema tunatoka hapa tunaenda kule.
Unavyotaka sisi tunajipeleka jela ninavyokuambia. Wallahi ninavyokuambia.
Mimi naambia.
Basi nakwambia mimi.
Subiri kwanza.
Ah, yani mimi ninachoongea cha kufanya tusifanyaje?
Oa, mbona kama tena sielewi bwana wetu. Yeah.
Wa, tumesimama hapo.
Vijana vipi? Kuna nini? Ustazi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Shikamoo.
Bwana ustazi, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Kuna nini mbona sielewi?
Bwana ustazi, sisi tuna matatizo.
Matatizo gani?
Sasa Ustazi bwana, sisi tuna matatizo bwana.
Poleni, poleni, nawaona mmeloa, mmepatwa na nini?
Tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie.
Ustazi, tunaomba msaada wako shehe wangu. Tunaomba sana msaada wako vijana wako.
Niwasaidieje sasa? Huko mnatoka kufukuzwa ni wezi au ni nini kilichowapata?
Hapana, sisi sio wezi ustaz.
Ustazi bwana, sisi tuna matatizo bwana, tusaidie.
Sisi sio wezi. Huyu hapa.
Niwasaidie, mmefanya nini? Sikilizeni niwaambie. Hayo mliofanya ni majambo ambayo hayafai katika jamii. Na ni kwa nini watu watatu wote mnafanya jambo kama hilo? Akili zenu na maana zinafanana. Na yule mzee hamumfahamu mimi. Yule mzee ni rafiki yangu mimi sana. Sawa? Namfahamu vizuri. Sasa kwa sababu mmenielezea hilo, mimi nitajaribu kwenda kuzungumza naye. Sawa, kuwaombea ninyi msamaha. Kama atakubali ombi langu, sasa mimi tena naomba msije mkarudia tena masuala kama hayo. Na sio kwa yule mzee tu, ni kwamba kwa jamii nzima kila mtu ajirekebishe kutokana na swala hilo, sawa?
Tunakuahidi shehe wangu.
Sawa sawa.
Mimi nitaenda kuongea naye na
Ustazi,
Tunashukuru sana.
tusubiri.
chini miguu yako shehe wangu.
Na siwezi kwenda kuongea naye peke yangu, mimi tutaongozana moja kwa moja, nitamueleza mzee vijana ndio hawa, lakini naomba uwasamehe.
Tunaomba twende sasa hivi. Tunaomba twende utusaidie sasa hivi, twende tumalize hili.
Tunakwenda ndio kwanza nawaeleza mimi kama mimi kwamba msije mkarudia kwa mtu mwingine yoyote. Hiyo tulieni sasa, mkiwa na ghadhabu, mkiwa na pressure. Sawa? Twendeni. Msikie njia pale. Sawa, twendeni. Twendeni, msikimbie sasa. Mkiwa na wasiwasi. Twendeni, twendeni. Asalamu alaikum.
Aha, bwana chako chako.
Naam.
Wa alaikum salam. Karibu sana.
Haya shehe.
Shikamoo.
Father shikamoo.
Umekuja na hao?
Nimekuja nao bwana.
Umekuja na watu washenzi kabisa.
Father shikamoo. Father shikamoo.
Mbavu, ondokeni. Tokeni.
Father.
Siwataki hata kuwaona hao.
Tusamehe.
Samahani, mzee samahani, mzee samahani, tuko chini ya miguu yako mzee wangu.
Hawa vijana washenzi sana.
Sawa, ndio maana nimekuja nao mimi, kuna jambo nataka kuzungumza mimi na wewe. Samahani, kaa kwanza, punguza jazba.
Mzee.
Samahani.
Bwana, tuko chini ya miguu yako bwana, tusamehe.
Tuko chini ya miguu yako mzee wangu. Tuko chini ya miguu yako mzee wangu. Tunaomba tusamehe.
Kwa ajili yako mimi niko tayari kukusikiliza.
Basi wangu. Naomba. Nimekuja nao ni vijana wetu, tutafanyaje?
Haturudi tena kweli.
Hawa vijana waishanihadisia kila kitu.
Naam.
Kitendo walichokifanya ni kitendo kibaya sana kwa mtoto wako.
Ni kweli tena ni cha kinyama.
Na hiki kitendo sio kwa mtoto wako tu. Kwa mtu yeyote akihadisiwa kitendo hiki, kitendo kibaya sana. Hakifai kwa jamii nzima.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nakuja na hawa vijana, baada ya kukutana mimi pale akaniambia, mzee, tunakuomba shehe wangu, tunakuomba ukatuombee msamaha kwa yule mzee. Yule mzee ni rafiki yako na ni jirani yako, tunakuomba ukatuombee msamaha.
Naam.
Nikamwambia twendeni, yule ni rafiki yangu na ni jirani yangu, hawezi akakataa kumwomba msamaha kwa sababu tayari ninyi wenyewe mmekiri kwamba hilo swala mmelifanya na mnaomba msamaha. Sasa hawa ni vijana wako, ni vijana wetu. Mimi nilichokuja nao hapa ni kwamba mzee, nawaombea msamaha, uwasamehe. Kitendo chokifanya ni kibaya sana, hata mimi mwenyewe kinaniuma.
Haturudi tena.
Ni kitendo kibaya sana kwa jamii, sio kwa mtoto wako tu
Yaani tena sana hawa vijana ni washenzi.
kabisa.
Haiwezekani wanifanyie mimi vitu vya ajabu kama hivi. Yaani mimi tule nao
Haturudi tena.
Sasa unajua sio kosa letu tu.
wakunifanyia vitu kama hivi.
Haturudi tena.
Hawa.
Basi mzee wangu, punguza jazba. Kwa hiyo
Yaani chako ni chako.
ndio
Hawa walistahili jela.
kweli kabisa,
Walistahili jela kabisa, tena kifungu cha miaka 30. Mimi sinaga msamaha. Sawa?
ni kweli kabisa,
Niliona kwamba ngoja jela haiwatoshi.
ni kweli.
Acha niwafanyie kitu mbaya. Sasa ile ni ndogo, ile ni dozi ndogo tu. Ndugu yangu.
Na ulichowafanyia wenyewe wameona kwamba hili jambo sio zuri.
Sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Wewe tunaheshimiana kwa muda mrefu, hatujawahi kuvunjiana heshima.
Ni kweli, ni kabisa.
Madhali umekuja nao na umeombea msamaha, mimi niseme kwamba nimewasamehe.
Na
Na ndio maana sisi tunajua kosa letu, tumekiri kosa letu kwamba tuna hapa haturudia tena mimi na wenzangu
mzee,
Naam.
wangu.
hawa vijana naomba uwasamehe. Ni vijana wako, ni vijana wetu, wamekosa.
Sawa. Kwa niaba yako, kwa niaba yako na kwa sababu nakuheshimu, mimi nimewasamehe.
Msamehe mzee. Ni kweli.